Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Huu ni mwendelezo wa matukio ambayo yameweza kutokea hapa nchini mnamo tarehe 15 mwezi wa Machi mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, unajua nashindwa kuunderstand ni kitu gani hichi Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa awamu ya tano hapa nchini, ameweza kufanyia mataifa ya nchi za kigeni mpaka wameanza kumkataa. Mataifa haya yameanza kukataa kufanya biashara na taifa la Kenya. So it means that these foreign countries, they don't trust William Samoei Arap Ruto. Na kitu kingine kikaweza kuniambia hivi Mr. Eagle 8. Sasa mtu ambaye wa Kenya wamwamini, you expect other foreign countries to trust him. Anyway, nazungumzia nini? Habari ambazo zimeweza kutufikia hapa nchini zinasema kwamba European Union citizens are demonstrating, protesting against the deal which William Ruto signed with European Nation, European Union. Hawa wananchi wa European Union wanataka ile agreement ambayo William Ruto aliweza kusign na president wa upande wa European Union ambaye anafahamika kama Ursula Gertrude iweze kukua cancelled. Hawataki biashara na Wakenya. I fail to understand mbona wananchi, I fail to understand mbona serikali ya Kenya chini ya utawala wa William Ruto, mataifa mengine yanakataa kufanya biashara na taifa la Kenya. Kipindi cha Uhuru Kenyatta sikukuwa naona haya. Juzi tuliweza kuona Tanzania mara wakiblock ndege za Kenya sisiende Tanzania, tukaona Uganda palikuweko na mzozo mpaka Raila Odinga akakuja akaingilia kati akaleta amani. Jinsi ambavyo unaona hapo, habari hizo zinasema hivi: European citizens demand cancellation of trade deal with Kenya. Wanataka ile deal ambayo iliweza kukua signed kati ya European Nation pamoja na William Ruto ikuwe cancelled. Nikikusomea kwa kiduchu wanasema hivi: European Union citizens have been writing protest letters to EU President Ursula Gertrude von der Leyen asking the economic bloc to cancel a trade deal with Kenya. This was revealed by the European Parliamentary Research Services as the region's parliament tried to prevail upon the citizens to cease the protests. In their letters, the citizens are calling upon the European Parliamentary to vote against economic agreements struck between the European Commission and the Kenya nation in December 2023. The European Parliamentary on February 29th approved the agreement, paving the way for its implementations. The citizens have further demanded the cancellation of the similar agreement signed between EU and the government of Kenya during the same period. So, not even Kenya, the government of Chile during the same period. So, EU, ukipenda European Union, wanakataa biashara ambazo William Ruto aliweza kuelewana na European Union ikuwe cancelled. Vile vile wananchi hawa wa Europe wanakataa kabisa biashara ambayo William Ruto aliweza kusaini kati ya Kenya na Chile. Ni kitu gani ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya na chini ya utawala wa Rais William Samoei Arap Ruto? Katika Economic agreement ambayo waliweza kusign, William Ruto aliweza kusign last year December 2023, waliweza kukubaliana kwamba Kenya na European Union waweze kufanya what we call a bilateral trade, wawe wakibadilishana biashara. Maybe kama Kenya ina produce majani waweze kuuza kuelekea pale, na wale wa European Union na wao waweze kuuza yale ambayo wana produce kule kuja hapa nchini. Vile vile wakaweza kuelewana kwamba European Union iweze kuincrease what we call investment in Kenya. And finally waliweza kusign deal ambayo ingeweza ama ilikuwa inasema kwamba European Union to contribute to sustainable economic growth and work towards a green transitional way of fossil fuel use. Yaani kwa hii deal walikuwa wameelewana mpaka kwamba William Ruto aendelee kuchampion what we call a climate change. Haya mambo ambayo amekuwa akisema hapa nchini, sijui watu wahamishwe kutoka upande wa msitu wa Mau, sijui wapande miti kama hizo. Hayo ndio alikuwa amechukua upande wa Europe. Lakini wananchi wa pale wameweza kusema kwamba wanataka ile biashara ambayo Kenya na Europe walikuwa wamesign ikuwe cancelled. Je, ni kwa nini European Union imeweza kumkataa William Ruto? Je, ni kwa nini William Ruto anaendelea kukosana na mataifa mageni? Tuliweza kuona alikosana na Kenya, yaani akakosana na Uganda, akakosana na Tanzania, Burundi, South Sudan, Somalia, chini ya utawala wake, chini ya mwaka moja. Tunataka kuweza kuangazia hilo kwa undani, lakini kabla ya hapo, wacha nichukue fursa hii nikukaribishe kwenye kituo chako nambari 1. Nikuombe tafadhali, kama wewe ni mgeni, uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga kuelekea mbele. Vile vile mpenzi mtazamaji, tafadhali niruhusu nikukumbushe hili. Kuna mama ambaye ni kutoka upande wa Kisumu aliweza kutuandikia rafa, tukaenda tuka assess situation ground, jinsi ambavyo mambo yalivyo si mazuri. Akatuambia kwamba yeye ni single mother, akatueleza kwamba yuko na watoto 4, yeye ni mgonjwa. Kitu ambacho aliweza kutuomba tucheze hii kanda yake hapa, yeye tuliweza kufanya mahojiano na yeye, umsikilize, kisha tuchanga 50 100 tuweze kumjengea nyumba. Tafadhali naomba uweze kumsikiliza. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza na umeweza kumuelewa.
Kama umeweza kumwelewa, tafadhali na kuomba uweze kuchangisha 50 peke yake, 100 peke yake, 200, ili tuweze kuhakikisha kwamba angalau tunamjengea kanyumba kadogo. Just imagine yako kanyumba kenye umeweza kuona hapo ndiko anaishi na watoto wake. Ako ka cube ndipo analala na watoto wake wane. Hiyo mattress yenye umeona kwa meza ndio wanalalia. Lakini kitu ambacho aliweza kutuomba tu tuweze kumjengea nyumba. 50 yako, 100 yako tafadhali. As we speak right now tuko na 60,000 zenye mmeweza kutuma kwa simu. So on Tuesday tunataka kuenda pale ili tuanze nyumba kutoka chini kwa msingi. Pale ambapo tutakwama, tutakuwa tunahitaji msaada. Tafadhali niamini pesa zenu ziko safe. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji wangu, mbona William Ruto anaendelea kukosana na mataifa mageni? Tanzania, Uganda, ametoka kutoka kwa mataifa ambayo ni jirani zetu, ameenda mpaka European Union, ambapo wanasema kwamba kuna deal ambayo William Ruto aliweza kusign December, wanataka ikuwe cancelled. Vile vile kuna deal ambayo Bwana Ruto aliweza kusign na taifa la Chile, wanataka ile agreement iweze kukua cancelled. Ni kwa nini? Ni kwa nini? I have only one reason. They don't trust William Samoei Arap Ruto. They have 0% trust to our president William Samoei Arap Ruto. Sasa wewe si ujiulize kama Mkenya ndiye amuamini Rais William Ruto, unataka mataifa mengine ya nchi za kigeni waende kumwamini rais wetu Rais William Samoei Ruto? Kwa sababu hata yale mambo ambayo anazungumza imeweza kubainika mpaka kwenye rubaa za kimataifa, wameweza kumgundua William Ruto 90% ya maneno ambayo anazungumza, only 0.01% ndiyo atakayoyafanya, ndiyo yatakuwa ya ukweli. 89.00009% yatakuwa ni mambo ya ukora. So they don't trust our president William Samoei Arap Ruto. Kipindi cha kampeni aliwaambia Wakenya atapunguza unga, atapeana ajira kwa vijana, hataweza kukopa madeni, hata rubaa za kimataifa. Unajua kwamba William Ruto kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba hatakopa, ataweza kuwapea vijana kazi, yaani atakuwa ameunda uchumi. Sasa hivi madeni ndiyo ameweza kujaza. Alafu you want this foreign country to trust Bwana Ruto. Wanajua kwamba hizi biashara zenye alikuwa amesign eti kwamba ikuwe investment hapa nchini, maybe hizi biashara alisign deal zikuwe zake, aendelee kujibenefit, kwa sababu in Kenya everything is possible under this Kenya Kwanza regime. Wakenya wameweza kureact kuelekea kwa habari hizi ambazo ziliweza kutolewa na kituo kimoja hapa nchini kwamba European citizens wanataka deal ambayo Kenya waliweza kusaini na Europe ikuwe cancelled. Wanasema hivi, mwananchi ambaye anaitwa Abraham Roman akaweza kusema hivi: what can a nation that has internally displaced people help out to another nation that is affected? We can barely bring peace to Baringo and Lamu, even Mandera. What is the leaders gum are greedy, want to sacrifice others for small tokens? Unasikia kwamba taifa kama la Kenya lenye linafukuza watu kutoka kwa mashamba yao, sasa linaweza likasaidia nini taifa lingine lenye liko na shida? End of road, I knew God will come through for our kings. Unasikia? Hayo ni maoni ya watu. Huh? Aha. So they won't come to see swimming lions. Hayo ni mambo ya Gachagua, aliweza kusema kwamba in Kenya we have swimming lions. Aha. Aha. Mkenya akaweza kusema kwamba Julius Kanzia akasema kwamba clueless regime are on receiving end. Maoni yako ni yepi? Unaona mataifa kando na William Ruto kuweza kukosana na mataifa ya Tanzania, Uganda, Burundi, South Sudan, mataifa haya hayakuweza kumwamini Rais Ruto. Lakini cha kushangaza tumeweza kuvuka mpaka mpaka tumeenda kwa kontinenti nyingine ya European Union, Chile, mahala ambapo wananchi wanaandamana wakisema kwamba ile deal ambayo Ruto aliweza kusign ikuwe cancelled.
Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.